Sasa movie inaanzia hapa barabarani. Kuna huyu mwamba ashamaliza shule zake, lakini anatafuta kazi kwa muda mrefu hajafanikiwa kuipata. Usiku ikimgonga tu anarudi nyumbani. Kuna siku akarudi nyumbani akamkuta mwanaye hajabadilisha uniform. Anamuuliza, vipi, bado hujabadilisha uniform? Baba, nishapoteza kifunguo. Ina maana hujala? Hapana, nishakula kwa jirani. Kumbe naombaomba chakula tu kwa jirani. Jirani pale akatangura akasema, hapana, mimi niko na chakula. Kama nawe uko na njaa, ingia tu nikupe chakula ukale ushibe, alafu muende mkalale, maana wewe una kazi. Kumbe unanichukulia hivyo, mimi sina kazi, siwezi pata pesa ya kununua chakula. Hapana, sikusema hivyo David. Kumbe huyo mwamba anaitwa David. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikiisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Pande ya pili sasa binti anaingia chumbani akasema, baba, mbona ukakataa chakula? Baba akasema, we nyamanza, mimi niombe chakula tu kwa jirani, tena wa kike? Hapana. Mtoto akaona tu ni toba, si akaondoka pale. Baba akawa anaziangalia tu pale digrii zake, akaona sizo mbaya, lakini hawezi pata kazi kwa sababu hana experience. Anafika akamwambia sijui nini na nini, kesho ukuje tutakuita kwenye simu, acha namba zako. Akilala sasa nafikiria baba na mwana manalala pamoja, lakini baba kaona tu shuka ni ndogo, akaamua kulala bila tu kujifunika. Tulivyokuja asubuhi hapa sebuleni, sasa baba akiwa anaamuka akamkuta binti amenunua maharagwe sasa na chapati. Akamuuliza, vipi sasa binti, ukapata pesa wapi? Baba, nilikuwa na shilingi 1000 nikaenda tu nikanunua hizi vitu nikala. Kasema haiwezekani. Upande wa pili sasa mwamba anatoka nje anakutana na jirani. Vipi David, mbona leo umevaa nguo za kawaida uende kutafuta kazi? Sasa mbona unaanza kufuatilia maisha yangu? Jana tu kaniambia kwa mimi sina chakula na siku leo nasema tu siendi kutafuta kazi. Umeanza kunizoea? Hapana David, sikuwa na maana hiyo, nilikuwa nakuuliza tu kama jirani. Mimi niache tu, niache na maisha langu. We David, mbona ukakasirika sana? Kasema hapana, mbona anza kufuatilia maisha yangu? Maisha hakuna, hakuna chochote, lakini ukimuuliza tu anakasirika vibaya. Sasa upande wa pili David pale akiwa anakula tu akiwa na mwanake akamwambia baba, usijali tutapata kazi. Baba akasema wewe usijali mwanangu, nitakuwa nakulipia school fees vizuri, alafu kimaliza wewe ndio utanitoa kwenye matatizo niko nayo, na usome kwa bidii. Binti akasema baba, mimi nitapata nafasi ya kwanza, wewe usiwe na wasiwasi. Baba akasema yeye nakujua tu, kiniambia kitu hapo sasa unatimiza ndoto zako. Wakiwa wakila sasa, baba pale akasikia kuna mtu sasa anapiga mlango haraka haraka, ni kama amekuja tu kutafuta pesa huku, sijui kama ni mwenye nyumba ama ni nani. Baba si akasimama akiwa na hofu. Amefika pale sasa kaona tu ni jirani. Vipi unapiga mlango haraka haraka, niko na deni lako? Hapana David, una deni langu. Naomba tu kama inavyowezekana sasa ingia nyumbani ukale, alafu uondoke kutoka hapa jirani. Akasema hapana David, kuna kitu nataka nikwambie, usiniambie vibaya. Sikufanya vibaya kwako, mwenye nyumba kashaongeza pesa. Umeongeza pesa ya nini? Sasa ni kama tu umeme sasa tunatumia mingi sana na maji sasa ni kama tu anaisha haraka haraka. Jirani, mimi natumia umeme haraka haraka kwa nini? Mimi sina chochote tu niko na simu. Pale akamupa karatasi akasoma, kumbe ni mwenye nyumba ameshaandika. Amesema kwa simu zako hazipatikani. Ah, wacha tuondoka tu mimi nende nikale. Lakini David unajifanya kama wewe ni mtu mzito sana, lakini kuna siku utakuwa nyepesi. Kasema hapana, ondoka hapa niende nikale. Alafu hizo stori zako sasa na mwenye nyumba ukuje kuniambia kesho. Baba kaufunga mlango pale. Mwanae kuangalia vile anampenda jirani sasa kakasirika. Baba, kipi kimetokea? Baba anasema mwanangu, mimi niache tu. Kula umalize alafu ende ukalale, maana sasa kesho ni siku ya shule. Sasa upande wa pili ni hapa tu asubuhi. Mwanae David amekuja kwa jirani. Kumbe sasa jirani alikuwa anavipeperusha anamwambia baba yako akienda kutafuta hii kazi ataipata muda sio mrefu. Binti akaangalia hata akasema baba anatafuta kazi kila siku lakini hafanikiwi. Sasa baba karudi nyumbani lakini anaonekana kwa sasa ameshachoka sana. Binti akamuuliza baba, vipi sasa umeshapata hiyo kazi? Akasema hapana, majibu ni yale yale tu, enda tutakupigia kwenye simu. Akaona ni ngumu sana. Asubuhi kafika sasa, binti akatoka akiwa anaenda shule, lakini jirani kwa hapo karibu akasema Precious. Kumbe huyo binti anaitwa Precious. Vipi sasa? Akasema ni poa, umelala vizuri, sawa sana. Akasema okay, kuna kitu nataka nikwambie. Sasa baba akasema nini kuhusu hizi vipeperushi? Akasema hapana. Baba akasema tu hataki vipeperushi kutoka kwa jirani. Okay, achana na baba yako tu, naona sijui ni nini. Kuna wakati nataka tu mimi nimweke mahusiano na mimi sasa tuone kama tunaweza itafuta hiyo kazi, lakini mimi naona tu ni kama nazingua. Achana naye. Vipi uko na pesa? Akasema sina pesa. Akamkumbatia kapesa pale, akasema enda kanunue chai ukifika shule. Alafu jirani akaondoka. Usiku sikaingia. Baba karudi sasa, akamsalimia mtoto akasema, baba niambie sasa, hey, ni vizuri ama sio vizuri? Kwa nini sasa hutaki kuniambia baba, ukashapata hiyo kazi ama hujaipata? Akasema sijaipata bado, nitaendea kesho. Ikafika tu asubuhi, David kama kawaida alikuwa anaenda kazi, lakini kuna binti hapa akiwa anaondoka tu, kuna kitu kikapotea pale. David akawa anamuita akasema, wewe umepoteza kitu pale. Akasema, oh David, kumbe ni wewe. Oh, kumbe ni wewe. Akasema, oh, umeshafanikiwa ukapata hiyo kazi? Asa hapana, mimi bado natafuta tu. Ilikuwa ni ngumu sana. David akaondoka hadi kwa gari sasa ya binti. Binti akiwa anamwangalia akasema, David, umetafuta kazi kwa muda mrefu. Tangu tuachane sasa wewe ulikuwa unatafuta kazi. Hadi siku hizi hujapata kazi.
David akajibu kwa utaratibu, bado tu natafuta, lakini kuna siku nitaipata. Usiku si ikaingia sasa, David akarudi nyumbani. Jirani akawa analalamika, okay, nimekuona tukiwa na mchumba wako. Kasema vipi? Naye kwambia kwa ni mchumba wangu. Nimekuona tu mkiwa kwenye gari mnaongea vizuri sijui na nini, unacheka cheka hivi na hivi. Sasa David, mbona kama ni mchumba wako akupatii kazi sana, uondoke tu na yeye uone kama unaweza ishi huko town. Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili sasa, Precious ako chumbani pale analia. Baba si akaingia, kaona mwanae tu analia. Binti yangu, kipi kimetokea? Baba, unajua siku hizi hujanilipia ada. Mwalimu akanifukuza shuleni tena kanipiga. Nikaibika tu kwenye wanafunzi wengine. Baba akasema haiwezekani. Akakupiga sasa. Nani kampa ujasiri wa kupiga mtoto wangu? Kama kukosa ada ni kitu ya kupiga mtoto? Hapana baba, wacha tuache tu. Siku tapata pesa ndio nitarudi huko shule, lakini usiende shule tu, usiende kubishana pale ndio tuaibike pale kuwa hakuna pesa ya kulipa. Baba akasema wacha tu nipumzike kidogo, lakini kesho nitaenda ile tu nikamwongeleshe mwalimu. Binti akasema hapana baba, muache wewe, kwa nini unataka tu kuenda kuleta matatizo pale? Baba akasema sasa hadi akupige, sangeniita kwenye simu basi akaniuliza wakati nitapata hiyo pesa alafu ndio nimwekee. Lakini mtoto usijali, naitafuta kazi tu, kuna siku maisha itakuwa poa. Baba kaona tu ni toba, akashangaa pale. Pande ya pili sasa binti alikuwa anasoma kitabu. Hapo sasa jirani akawa anakuja akasema, vipi? Vizuri, nikumbatie basi. Akamkumbatia pale. Nataka tu siku nyingine tutoke hapa tuende tu kanisani. Akasema nitakuja tu kwenye hiyo siku, lakini akasikia tu kuna ugonjwa pale. Akasema vipi sasa, mbona uko na fever? Hapana, fever nilikuwa naota jua pale, sikuwa na fever tu, sina ugonjwa nyingine tu, niko hapa. David hapo tu akawa amepita barabarani hapa, akapata kuna kitangazo kinasema kuna kazi hapo, akawa anakiangalia vizuri, lakini upande wa pili akaona kuna namba pale, akawa anaandika kwenye simu yake haraka haraka. David akasema ni kama tu nimefanikiwa. Akimaliza tu anaondoka akaenda nyumbani. Akiwa nyumbani kuna mtu akapiga mlango pale, kwenda kuangalia tu akaona ni yule ex wake alipokutana naye mwanzo. Kamuuliza, vipi David, ukajuaje hapa sasa? Ah, kuna jirani mmoja tu akanielekeza kaniambia kwa unaishi hapa. David, na maana huna kiti za kukalia? We kaa tuongee basi alafu ndio uondoke. David akaanza kusema sasa, unajua tu maisha yamenikalia vibaya sana, naomba kama uko na pesa yote tu nisaidie. Akasema hapana David, umepata zilo. Kwa nini sasa nikapata hiyo zilo? Mimi nishaweka pesa zangu kwenye business yangu zote nikamaliza. Sasa siwezi kusaidia hata chochote. Labda mwisho wa mwezi ndio nitakuwa na pesa David, unikumbushe tu nikununulie hata kachai. David akasema hapana, kama hutaki kunisaidia siku ya leo ni kama tu hiyo siku nitakuwa nimepata pesa zangu, maana kila siku naomba tu kazi, lakini sifanikii kupata hiyo kazi. David, wacha tuachane basi. Kasema hapana, tuachane kivipi sasa? Nipatie pesa, mimi naomba pesa. Hapo ghafla sasa Precious akawa anaingia akasema, baba vipi? Vizuri. Okay. Pale sasa kaona hakuna kuingilia mambo ya watu wakubwa tu, akaondoka. Anadhani kuwa babake anamtongoza yule egisi wake, lakini hakuna kutongoza wala nini. Sasa ni maisha tu inamchapa pale. Anaongea na egisi wake. Egisi wake kumbuka kwamba kuwa sasa ameshapata pesa, ako na gari, ako na kila kitu, ako na business kubwa sana. Hapo sasa David ikabidi tu amsindikize pale, lakini jirani akawa anampiga jicho mbaya pale David. Inaonekana kuwa jirani ameanza kumpenda David. Hapa upande wa pili sasa akawa anaongea na simu sasa. Kumbuka kwamba kwa amefika pale akapata kuna kitangazo kinatangaza za kazi. David akawa anaongea naye akasema, mapema tu nataka tu nizinduke, alafu ndio nikuje tu nipe hiyo kazi. Kasema David, hakuna shida tu, wewe amuka tu mapema mapema, alafu ukuje kabla mimi niondoke tu nitakuwa pale. Kasema okay. Sasa hapo David akafurahia sana kwa ameipata ile kazi. Akaiweka simu chini akawa anafikiria akasema, lazima tu nizinduke mapema, maana sasa wakinitangulia wengine hii kazi itakuwa imeenda. Akapiga tena simu mara ya pili akasema, sasa vipi, unaniuliza nini? Mimi ni mwenye nyumba, nataka pesa langu. Akaona tu ni ngumu. Sasa asubuhi akafika eneo la tukio akasema, David, umeshafika? Ah, nimeshafika. Okay. Mbona nimefika kwa kilenge ka mganga? David, kubaliana na masharti alafu ndio upate hiyo kazi. Akasema haiwezekani. David akaona hakuna haja kupoteza muda pale sasa akaondoka. Vipi sasa, kazi imemshinda. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment hii video. David akarudi nyumbani sasa, nafikiria sasa. Nilikuwa nadhani tu nimepata kazi, kumbe sasa ni kilenge ka mganga, nataka tu nifanye kazi ya mizimu. Haiwezekani sasa, tanipa kazi gani? Niende nikapate ile kazi ama nizingue pale sasa ndio niondoke tu niwe natafuta kazi kama kawaida langu. Sasa kakosa kitu anaweza fanya. Lakini asubuhi mapema David akaona hakuna haja kukaa pale nyumbani, akaenda. Mganga akamwambia sasa nataka damu lako. Akamupa damu pale sasa. Ikiisha tu anaiweka ndani ya nini sijui kama ni poti, akaweka pale. Sasa David akaumia, akasema David, hapo sasa umeshapata hiyo kazi, lakini kuna kitu kimoja tu unapaswa kupeana. Peana mwanamke wako. Sasa kama una mwanamke sasa peana mwanamke mwenye unapenda. Mimi sina mwanamke mwenye napenda. Usipofanya hivyo sasa, yule unapenda sana wa kike sasa ndiye ataondoka kuwa sasa kafara. Akasema haiwezekani sasa mimi nimtoe kafara mwanangu inampenda sana yeye wa pekee sasa mama yake shafariki. Akasema hapana David, kaa pole.
Tafuta mwanamke alafu ndio mtoe kafara ndio nikupe hiyo pesa. Akasema haiwezekani, nilikuwa nakwambia kuwa mimi sikusomea tu mambo ya kutoa kafara. Na unataka tu nitoe kafara kivipi sasa? Mimi nataka tu niondoke. David, umeshalikoroga wewe. Nimelikoroga aje sasa? Mimi sina mkataba na wewe, angalia pale. David akaona kweli sasa damu yake sasa ishapewa kwenye mizimu. David akaona tu ni toba, akasema haiwezekani, mimi naomba tu niondoke. Hebu kata hizo mambo zako. Upande wa pili tukarudi hapa sasa, Precious ako nje sasa, ni kama mwenye nyumba amekuja tu akatoa kila kitu nje. Baba si akamkuta pale, vipi sasa mwanangu, mbona unalia? Baba mwenye nyumba akaja sasa akatoa kila kitu kutoka hapa nyumbani, akasema sasa tuondoke, maana hatulipi kodi. Pande wa pili sasa, hey, jirani akaja akasema, vipi, mbona sasa Precious uko nje baba, mbona mko nje sasa, kipi kimetokea? Akasema hapana, usiniulize mengi, uliza baba, mi naona tu ni kama tunafukuzwa, maisha yametuchapa. Ilikuwa ni ngumu sana. David ajua anafanya nini, ajua anaelekea wapi, maana hana pesa, hana chochote, ametoka kwa mganga amekasirika, lakini ni ngumu. Sasa David akawa anamwangalia jirani, akaona tu hakuna cha kufanya. Jirani akamwambia David, mimi naomba kama inavyowezekana sasa ukuja, alafu nikukaribishe pale nyumbani kwangu, ndio ukae pale sasa. Mimi nishalipa miezi mingi sana, haiwezi isha. Mimi siwezi fukuzwa na mwenye nyumba kama wewe. Ah, David akaona tu ni madhalau. Mwisho wa siku sasa kakubali sasa, hatimaye sasa amekubali tu kukaa hapa kwa jirani. Lakini akiwa anaongea na mwanaye wakawaletea chakula mzuri. Sasa inaonekana kuwa David ndio mara kwanza kukula chakula kama hichi, maana alikuwa anapigwa na maisha. Pande ya pili sasa yule jirani akawa anamwambia David, mimi nataka tu niondoke. Ondoke kwenda wapi? Mimi naondoka tu niende kanisani. Akasema ondoka tu, mimi siendangi kanisani. Pande ya pili sasa kaondoka. Jioni sikafika. Jirani akarudi pale sasa akamupata sasa Precious ni mgonjwa. Akasema sasa Precious, hii kaanza lini? Jirani, mimi nataka nikuambie kitu kizuri sana. Nataka tu kama inawezekana uende kaninunulie madawa. Sasa ndio kitu kizuri kwa nataka kuniambia. Anaumwa karibu kufa bwana. Upande wa pili sasa jirani akaenda akakaa pale nje akawa anafikiria sasa natoa wapi pesa za kununua madawa. Mbona ni ngumu sana, mimi sina pesa, sina chochote. Alikuwa anaangalia kwenye saa, lakini kwa bahati mzuri sana pale sasa babake akawa ameingia akasema, vipi sasa unaniambia nini? Mimi nataka tu niingie, unaniuliza nini? Mimi sijaipata hiyo kazi tu, nilikuwa naitafuta lakini sijaipata. Hapana, mimi nataka nikwambie kwa mwanao sasa ameshikwa na ugonjwa, ni mgonjwa sana. Akasema haiwezekani sasa. Ni mgonjwa aje? Wakati David akiwa amefikiria sasa, akakumbuka kwamba kwa sasa mganga ndiye anaweza kuwa anasababisha haya yote. Akasema sasa niende huko kwa mganga sasa nimwambie kuwa nitamtoa kafara mwanangu. Hiyo haiwezekani. Wacha niende nikamwambie kuwa nitaoa mwanamke alafu ndio nimtoe kafara. Mapema sasa David anaondoka tu akaenda kwa mganga. Kaambia mganga, najua kwa sasa unajua sasa kuhusu ugonjwa wa mwanangu. Naomba tu kama inawezekana nipatie muda alafu ndio nitafute sasa mke nimuoe alafu ndio nitamtoa kafara. Mganga sasa anajifanya kama hajasikia, lakini sasa kaiwa akasema, David, umeshalikoroga tu mwanao sasa atafariki muda sio mrefu. David akawa anamwambia mganga, mimi sina shida yoyote tu kumtafuta mwanamke nikamwoa sasa alafu nikamtoa kafara. Lakini mwanangu, hiyo haiwezekani, nipe muda. Nikupe muda gani? Nipe muda lakini haitakuwa mrefu. Sasa David akasema okay, hakuna shida tu, acha mimi niondoke. Kwa nini unataka kuondoka mapema hivyo David? E, tafuta mwanamke ukamoe sasa ndio ukubaliane na masharti ya mizimu alafu ndio upate hiyo pesa na hiyo kazi ulikuwa unatafuta. Mganga akasema okay, ondoka, lakini muda sio mrefu utakuwa unajutia kilicho ulifanya. Sasa David pale akaondoka, akarudi hapa nyumbani, akaona tu mwanae ni kama tu anajaribu tu kupona kidogo kidogo. Kumbe jirani alikuwa ameleta madawa pale. David akawa anamwangalia, lakini sasa jirani akawa anaongea na Precious, lakini baba sasa ni kama tu mafikio zilikuwa zimeenda. Anameza meza da, akasema sasa umemeza ama unanidanganya? Akasema hapana, nimemeza. Pale sasa David anaangalia mwana akasema vipi sasa nimtoe kafara ama nikamwoe jirani sasa alafu nikimwoa tu ndio nimtoe kafara? Pale mtoto akasema baba, mbona sasa unashtuka kama hukukuwa hapa baba, ulikuwa wapi unafikiria nini? Sasa jirani akasema ni kama tu babako siku hizi amebadilika ukweli. Anaingia tu nyumbani hawezi kutusalimia hata kidogo tu, ni kukaa ni kukula tu akaenda tu akalala. Kwa nini sasa David, mbona umebadilika? Akasema muniache, matatizo ni mengi sasa hapa kichwani. Mimi naitafuta hii kazi nione kama naweza ipata. Anatafuta kazi kama aliyosomea. Kama umepata kazi uliyosomea sasa hapo ni bahati. Kuna wengine tumekosa kazi hadi tukaenda kwenye YouTube tukatafuta kazi lakini hatufanikiwi. Kumbuka kufinya neno subscribe, share, like na comments ndio upate video zetu kwa haraka. Upande wa pili sasa kamletea nguo pale akasema niambie jirani vipi? Mbona siku hizi ni kama tu hutaki tuongee? Inaonekana kwa sasa David ameanza kutongoza mwenye atatoa kafara pale. Ilikuwa ni ngumu sana. Jirani akilala bado usingizi hakuna sasa. Nafikiria pale David anamuwazawaza. Anaamuka asubuhi tu akamwamsha David, akacheza makalata pale akiwa anacheka tu na binti yake. Inaonekana kwamba kuwa sasa David ameshaingia sasa kwenye 18 za jirani. Yaani nimemaanisha kuwa amempenda sana. Wanacheka tu wakiwa pamoja sasa.
Na Precious pale anacheka tu akiwa anacheza makalata, ni ngumu sana. David akifikiria kuhusu kazi sasa, hapo sasa ndiye anashindwa sasa kucheza haya makalata, akasema hapana, wacha mimi niondoke. Kuna simu ikamuita. Sasa upande wa pili hapa jirani na Precious sasa wanajiandaa kwenda kanisani. Wanamuuliza David, twende kanisani. Hapana, kanisani kufanya nini? Tangu nizaliwe mimi sijaenda kanisani. Binti yake akasema baba haendi kanisani. Akasema hapana, muondoke muende kanisani na alafu munikumbuke tu mimi, muniombee Mungu sasa nipatie kazi, maana nitafuta kazi. Wewe kuja tuende pamoja kazini. Hapana, nguo zangu ni chafu sana, siwezi kuenda kazini. Hebu muondoke alafu mtoke hapa, mimi nibaki hapa, alafu nitakuwa napika tu, mtakuta chakula imeshatengenezwa vizuri. Alafu akaondoka tu, lakini David akawa anafikiria tu, anawazawaza kinoma. Pande ya pili si akaondoka akaenda kumtafuta ex wake, akamwambia kwa ukweli, kuna pesa tu nahitaji, nataka pesa, mwanangu ni mgonjwa sana na anaumwa, nataka tu pesa. Akasema hapana David, mimi nikwambia kuwa sina pesa, lakini kama sio pesa mingi nakupatia. Jirani si akarudi kutoka kanisani, akamkuta David akiwa anaongea sasa na ex wake. Ehe, akaangalia akasema, kumbe ni vile tu. David akawa ananidanganya tu. Inaonekana kwa sasa jirani ameshampenda David na anamuwaza sana kila siku akiwa anakosa usingizi. Inaonekana kwa sasa ex wake bado anampenda David, lakini David pale akazingua, maana hataki mahusiano yote, maana anamtafuta mke sasa kumtoa kafara. Pande ya pili sasa jirani akawa amefika nyumbani, lakini amenuna nuna. Pande ya pili sasa tena sasa David akawa amefika. Vipi sasa? Kumbe ukafika toka kanisani, umekumbuka kuniombea Mungu? Akasema hapana, haiwezekani. David, kumbe sasa yule ndio mchumba wako. Mbona ukanidanganya sio mchumba wako? Akasema hapana, ndio maana ukanuna nuna. Sio mchumba wangu, yule alikuwa ex wangu. Kama ni ex wako kwa nini mlikuwa mnaongea tu nikawa naona tu anataka kukubusu? Akasema mbona unifanyie hivyo na mimi unibusu? David akaona tu hakuna vitu mbaya pale, akaanza kumbusu pale. Ikaishia kitandani sasa. Akaigoroga pale sukari kwenye chai, akawa anamuguzaguza pale kitandani na nini sasa inaonekana kuwa ni mapenzi zaidi. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikiisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Usisahau kulike hii video maana ukilike itakuwa ni unyama sana zaidi. Sasa jirani akiwa anafikiria akasema, vipi sasa nimeshafanya nini? Kumbe Precious alikuwa amelala tu ajui kilichofanyika pale. So upande wa pili sasa jirani akawa anaongea David, mbona sasa unawazawaza nini sasa? Umeshafanya makosa mchana? Kasema hapana, mimi siwazi hivyo. David, nataka tu niongeleshe. Kama umefanya makosa hatutarudia siku nyingine. Lakini mimi tu naona tu naomba tuongee. Akasema hapana, tuongee nini? Mimi wacha tu nawazawaza tu kuhusu kazi zangu nione kama naweza pata ile kazi. Sasa David, si upumzike basi kidogo tu, kazi utakuwa umeipata. Si uko na mimi, kuna chakula, kuna kila kitu, kuna maji, kuna umeme, nyumba nimeshaipia miezi mingi sana. Sasa mbona sasa unapata hofu ya nini? David, naomba tu kama inawezekana tu tuongee ama tuende tulale. Inaonekana kwa sasa jirani kama tu amependezwa na ile jambo aliyofanya sasa mchana, lakini David anawazawaza kama vile tu anasema hapana, kuna kitu nataka nikwambie. Kipi David? Kiukweli mimi nakupenda sana kutoka siku ile sasa nilikuona tu mara ya kwanza nikiingia hapa kwenye hii nyumba, sasa nimekupenda sana zaidi, lakini na mimi pia nilikuwa nakupenda David, usijali, nataka tu tupendane alafu ndio tukaifanye ndoa. David akasema hapana, tunaifanya ndoa, mimi sina pesa yoyote. Kitanda wanalala pamoja, Precious ametulia pale, lakini anaona tu kuna kitu kinafanyika pale kama ni mambo ya watu wakubwa. Kumbuka kwamba kwa David sasa ameshaoa pale jirani, ndiye anataka tu aende kamtoe kafara pale kwa mganga, ndio maana asife. Lakini jirani ajua kwamba kwa sasa atatolea kafara pale. Pakuja upande wa pili sasa, inaonekana kwa sasa binti amekaa pale, yaani sio binti, ni mke wa David. Akona makaratasi pale, akasema David, nadhani kuwa umeenda tu kuitafuta hii kazi, lakini ukienda kwenye interview unajua tu wewe ndio utachukuliwa kwa unaifanya ile kazi. Akasema sijui kama watanichagua, lakini naona tu ni ngumu. David, mbona waamini Mungu sasa? Tukiomba tunaamini. Mimi nimeomba tu nikaamini. Siku ya leo kazi utakuwa umeipata. Pande ya pili sasa pale akamkumbatia akamwambia tu ondoka basi, uende tu kwa utaratibu, ukifika tu ufanye interview kwa utaratibu, usiwe na hofu bwana. Najua tu hii kazi itakuwa ni yako. Sasa hapa tu akiwa anaongea tu, jirani akawa anasema sasa Precious, vipi sasa siku hizi unalala? Precious akasema wacha mimi nilale tu. Siendi shule, sifanyi chochote sasa mbona unataka tu nisilale? Upande wa David sasa mafikirio ni kama yale yale tu, anasumbuliana kupata ile kazi. Ameenda kafanya interview lakini hadi leo hajaitwa kwenye simu. Sasa mkeo analala, lakini David anafikiria, sijui anafikiria nini. Kama ni kuhusu mkeo anafikiria vile atamtoa kafara. Anaangalia binti lake sasa, akasema nimtoe binti langu kafara ama nimtoe sasa mke wangu? Akaona ni ngumu sana. Anaona sasa vile mke anampenda sana, akaona hakuna haja ya kumtoa kafara. Sasa ikashindikana pale. Upande wa pili David alikuwa anaenda tu anatembea tu akiwa anaenda kuitafuta ile kazi. Kuna simu ikamuita pale. Kuangalia tu akaona sasa ni kibarua. Kasema vipi sasa? Kasema sasa hii jumbe inasema nini? Nasema mimi nimepata kazi, ni mimi sasa ndio nimechaguliwa kufanya ile kazi. Haiwezekani. Hapo sasa kafuraha sana, haraka haraka tu akarudi nyumbani akamwambia sasa, hebu angalia kwenye simu, nishaipata hii kazi. David, sasa mbona ukaipata hii kazi tena uko na mawazo ya nini? Kumbe sasa nafikiria kwa sasa mganga ndiye akamsaidia kuipata ile kazi na anamtoa kafara nani, kama ni mkewe ama ni mwanaye.
Ilikuwa ni ngumu sana. Kuna wakati majibu zinaingia sasa, zikakutana na matatizo mengine makubwa sana, tukakosa uchaguzi. Utachagua nini sasa? Wakashaibadilisha nyumba sasa, inaonekana kwa sasa maisha imeshabadilika. Alafu Precious akarudishwa shule pale. Pande ya pili mama kawa anaongea sasa na Precious, akasema Precious, enda ukasome kwa bidii kwa sababu Mungu akatupa pesa sasa. Alafu sasa tukimaliza shule zako hapa itakuwa ni unyama sana. Mara ya pili sasa David akawa amerudi pale, lakini anataka kumsalimia hata kidogo. Akasema David, oh, siku hizi umepata pesa tu kabadilika hivyo. Unaingia tu bila kunisalimia, hajui matatizo wanaume tunakutana nazo. Akasema hapana, si kumaanisha hivyo, mimi niko sawa. Sasa pale Precious ghafla akasema baba, nimepata ndoto mimi nilikuwa nimefariki tu, ndio ulikuwa unanizika. Akasema haiwezekani. Wewe umefariki tu mimi nikakuzika, haiwezekani. Hizo ndoto kutoka kwa shetani. Lakini sasa baba anajua kwa sasa ameshalikoroga kwa mganga. Mke pia akasema tena na mimi sasa nimeota hizo ndoto sasa nikaona tu ndio ulikuwa unanizika. Ngamba kapagaa kinoma sana akasema mbona hukuniambia mapema sasa? Akasema hapana, ilikuwa ni usiku ya leo tu ndio nikapata hizo ndoto. Usiku ya leo sasa vipi unasema ni siku ya leo ama ni siku ya jana? Namaanisha siku ya jana. Pande ya pili sasa David akarudi kwa mganga akasema mganga, mimi nishaipata kazi. Sina mtu wa kukupatia pale nyumbani. Mke wangu nampenda sana na binti yangu nampenda sana. Kama inawezekana tu. Hatujakubaliana tu kwa nitatoa kafara yoyote. Hapana, mimi nataka tu niende niondoke, alafu usinipe hiyo kazi. David, najua tu siku hizi uko na kazi. Na hiyo kazi umesema tu umeshaipata, mimi ndio nikakusaidia kuipata hiyo kazi. David akaona ni toba tu, ikabidi atoke kwa mganga haraka haraka. Upande wa pili sasa najiongelesha njiani akasema vipi sasa namtoa nani kafara? Kumbuka kufinya neno subscribe ikisha bonyeza alama kengele inatokea hapo chini. David sasa akarudi nyumbani akasema vipi sasa? Mbona umekaa hapa? Nilikuwa nakusubiri, unasubiri sasa mimi nikusaidie nini? Siende ukalale. Hapana David, mbona unaingia tu ukiwa unaongea vibaya kwa nini? Kipi kimekukuta? Siongee kwa polepole basi mimi nisikie tu, tuongee kama kuna shida yote sasa tunaitatua kidogo. Lakini tu unaingia umekasirika sijui ni nini, mimi nimekukasirikisha sijui ni nini. Kwa nini sasa siku hizi ni kama umebadilika? Tumepata pesa lakini sasa ni kama tu naona tu siku hizi unipendi. Ikiisha wakalala sasa David bila kusema chochote. Jua kwamba kwa sasa David ameshalikologa. Upande wa pili sasa David anaonekana tu akirudi nyumbani hapa. Kana anasema mke wangu, hebu angalia sasa. Unanionyesha nani sasa? Wewe alikuwa ni mganga tu, alikuwa anataka tu nikutoe kafara, alafu nimtoe kafara na binti wangu. Kwa kuwa yeye ndiye alinisaidia kuipata ile kazi na kuishi kwenye hii nyumba ya kifahari tulishanunua. Binti akafurahi pale akasema ulikuwa unataka kunitoa kafara? Akasema hapana. Mungu ashatusaidia, kumbe sasa yule mganga alikuwa ni tapeli. Hapa sasa ndio mwisho wa movie. Kama umeshaipenda andika kwenye comments umeonaje hii movie ya siku ya leo na unaangalia kutoka wapi. Kumbuka kufinya neno subscribe. Chao chao.